Bikum popote pale ulipo, karibu sana ndani ya Sports Pesa League msimu mwaka 2025 mwaka 2026. Slum Boys Mathare United yupo nyumbani siku ya leo, anamwalika mwananyeraka Posta Rangers. Sahau katika maisha yake mechi ngumu ambazo atakapopiga kipenga hali itakuwa tofauti. John Kamau Guardiola ameyari kucheza na mfumo wa nne. John Kamau Guardiola alikuwa mchezaji huyu, alikuwa mlinda lango labda kwa kumbukumbu. Upande wa pili Sami Omolo Pamzo naye pia anakwenda na mfumo wa nne. Kuna mechi ngumu. Sami Omolo Pamzo, beki wa zamani wa timu ya taifa. Kevin Juma Simiyu, pasi imefika kwake Caleb Olilo Kalue, sasa jaribu kuingia na mali, anaileta ndani huko, amekataa Omondi Onyango Mzoma waya, goal line clearance. Pasi ilifikia uzuri Caleb Olilo Kalue, akaileta ndani kwake Brian Yahama, aliigusa lakini Omondi Onyango alikuwa haraka kabisa kuhakikisha kwa mpira ule uendi ndani ya nyavu zile. Anaiondoa Kevin Juma Simiyu kwake Caleb Olilo, inapigwa ndefu kumtafuta Brian Yahama, anaweka na kifua uzuri. Brian Yahama bado anayo mali, anajitengeneza Brian Yahama, nyepesi mno, anajaribu kuondoka nayo mali mwenyewe, anapigwa tackle foul. Jiamini kabisa kuingia katikati ya umma ule, alijua hakuna pa kwenda, lakini akajua kigu. Yahama Brian ameipangua Kevin Ouru, alinyanyua juu ya ukuta, good technique ile, ila alikuwa makini kwake Mohamed Kilume. Mali inapigwa pembeni huko, John Nyawiri Junior inamfikia kwake Herit Atariza Mungai, inaletwa cross inakaa Elias Sieche, bado Caleb Olilo, mali imechezwa na mkono. Oh! Ameiona mapema Murisu Kishinga. There is no escape from this. Jackson Duang amesema mkono umetoka natural position, anapinga kweli kweli Jackson Duang. Moment ilikuwa kwao, concept nyingi. Ndivyo ambavyo penalty ilivyopatikana. Alipokuwa anaondoa akacheza na kifua, lakini akamshikisha mwenzake wa Mathare United. Lakini akaunti yake ya magoli msimu huu, nahodha amepewa jukumu zito. Elias Sieche against Fredrick Otinda Odhiambo. Eli Asieche! Eli Asieche Seka, jukumu alilopewa analitendea haki, kazi aliyopewa anaifanya kwa bidii mno. Kila mtu na mbinu zake za kusherekea. Mathare United stand up, Kosovo stand up. Mwisho wa siku Elias Sieche Seka alisimama na kujiamini, aligusa yes Freddy Kotinda, lakini ilikuwa na power mno, imeishia kwenye nyavu. Hii sijui inaitwaje kwa kweli, jina sijui. Kutuliza. Elias Sieche anaipiga pass pembeni, pass nzuri kweli. Sasa Paul Kinyanjui ana muda, anaileta ndani. Brian Ouru ameikosa, John Nyawira ameipaisha. Ilikuwa breakthrough nzuri kabisa. Paul Kinyanjui tayari alikuwa ametazama anapotaka kupiga mpira, akaukosa Brian Ouru. John Nyawira ni kama hakutarajia, ameupaisha juu ya lango mpira ule, anaipoteza mali Brian Yahama. Brian Zawadi Brian Yahama na mabeki wa Mathare United, sijui alikuwa anataka kufanya nini. Brian Jackson Duang, raia wa Sudan Kusini. Pasi inapigwa pembeni uzuri, Brian Marita anaileta ndani kwake Brian Yahama. Oh my, mekosa tena. Nasema hamstring tayari imemshika.
Ondoka uzuri, ikadunda pazuri kabisa, kinalikosa kuipatia mwelekeo, na papo hapo ni kama misuli yake ya paja, hamstring zile maki inaletwa ndani uzuri, amegusa na kichwa Kevin Juma Sebayo amekataa tena. Ian Omondi Onyango for the second time in the game, wanataka penalty, anasema lushika, lakini wapi? Ian Tukio lililetwa ndani huko, oh, kamcheza mkono Heri Tatariza, alikuwa na firimbi mdomoni lakini akaitoa tena. Heri Tatariza, mpira ulimpiga kwenye mkono wake ikapita, lakini Ian Omondi akaikata tena kwa mara nyingine, anaileta ndani huku, kichwa kile, oh! Bado nafasi kwake Faustin Ojiambo Samaki anawarudisha mchezoni. Beki kama beki, kwanza ilikula nguzo ikarudi pale, akahakikisha barua yao inafika kwa aliyekusudiwa kutumiwa barua. Faustin Ojiambo Samaki, they are back in the game. Ililetwa ndani uzuri kabisa na Jackson Duang, uzuri ilipigwa kichwa cha kwanza na Maxwell Odada Odundo ikakataa, lakini akaifuatiliza tu Faustin Ojiambo Samaki. Alikuwa chini, lakini mabeki wa Mathare United walichelewa kumkava mlinda lango wao. Sasa mambo yapo. Vincent Crucial wa Sambo sasa, Teddy kwake 1-2 imeita Teddy, nafasi ile sasa. New signing Trevor Mondi anasema hata barua pepe zikiwepo bado barua za asili zitabaki kutumika. Barua za uchumba zitumi na barua pepe. Barua za uchumba lazima uandike na wino wako, wino usiofutika. Wametoka nyuma, wamerudi mchezoni. Walimfukuza mwizi wakasahau kufunga mlango wao, wamevamiwa na wao, wameondoka na mali. Aliyetaka Mondi ilianza uzuri pembeni, 1-2 ya haraka haraka. Tayari wamechoka mabeki wa Mathare United, wamejaribu kufika, lakini Trevor amefanya finish nzuri kweli. Good finishing yake Trevor Mondi, a boy from Shauri Moyo, anawatanguliza wananyaraka wa Posta Rangers. Wanao mali sasa. Trevor inapigwa pembeni kwake Maxwell Odada Odundo, ana kasi, anajaribu kuingia naye sasa. Maxwell, oh! Alikuwa ameukunja uzuri, amefika haraka, break uzuri kabisa, transition ndio ambazo wanazitumia Posta Rangers, kwa amejikunja kabisa. Almanusra aweke chuma cha tatu na kumaliza pambano la siku ya leo, pambano ambalo lilianza Mathare United kwa kupata uongozi kwa kupitia tuta la penalti, lakini walikuwa na bidii, walijua walichokuwa wanakitaka Posta Rangers. Akahusika Faustin Ojiambo Samaki kusawazisha mambo kabla ya kumaliza Trevor nguvu kuanzia msimu mzuri, amewapa alama tatu za maana. Alichokifanya Sami Pamzo Molo, mabadiliko kuonesha mchezo mzuri. Mwisho wa siku imetamatika na barua kufika ilipotakiwa ifike. Posta Rangers 2, Mathare United 1. Umekuwa nami beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, go.